Wa Truth Media, mimi naitwa Furaha Mimosa. Hakika ni za kweli, hiyo ndio kauli mbiu yetu kukuletea wewe taarifa mbalimbali za kimichezo ili make sure wewe unapata kile ambacho unakihitaji. Leo katika harakati zangu kuna mtu nilikuwa namsubiri mrefu sana, lakini leo nimempata, Last Born wa Yanga, Kevin
Kevo, Kevo.
Kevo au Last Born wa Yanga. Bwana, unavyozungumzia masuala ya Yanga huwezi kuacha kumtaja Kevo, anajua kila kitu. Kevo, mambo vipi?
Poa poa, niambie. Mzima kabisa ndugu yangu wa hali kabisa. Ya, tuko vizuri, tunajiandaa kidogo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya mechi yetu ya kule Kigali, Rwanda, panapo majaliwa tarehe 14. Tunasogea mitaa ya Paul Kagame kule kusubiri mechi kubwa sana yenye hadhi kubwa sana Afrika dhidi ya Yanga na El Merreikh, mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya pili ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wewe unaenda Rwanda?
Mimi honestly naenda Rwanda, nafasi yangu ipo, niko kwenye basi la Ally Kamwe.
Ah, kwa itakuwa basi la full shangwe, si ndio?
Basi la semaji, nitakuwa ndani ya basi la semaji nikiwa najiandaa kwenye ile burudani ya nje ndani. Ya, tukutane Jangwani pale ndo starting point ya magari, mabasi yote ya Yanga ambayo yanatokea Dar es Salaam. Tutatoka pale Jangwani kwa muda uliopangwa, tutatoka kuianza safari yetu ya kwenda Rwanda. Tutapitia wenzetu pale Mwanza na baadhi ya matawi tutakutana pale Mwanza, mengine Kahama, na msafara wa moja kwenda Rwanda utaanzia pale Kahama, maana ndo waiting ya magari yote yatakuja kusimama pale kusubiriana, yote 28 plus yanaanzia safari pale kuitafuta Rusumo boda kuingia Kigali Rwanda.
Kevo, unakusikia umesema mabasi 28. Mimi nilisikia 17 mbona?
Hiyo nakupa kwa sababu yani ni details ambazo tayari msemaji wetu ameshathibitisha. Jana kuna kitu alikuwa anafanya nacho mahojiano, akasema mabasi 28 plus yameshajaa watu kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kule Rwanda, Kigali. Kwa hiyo sasa huyu ni mtendaji wa klabu ameshathibitisha hilo. Wewe labda yeye mabasi 10 na ngapi unayoyasemea umeipatia wapi?
Mimi nilisikia 17 bwana.
Sasa Yanga unaposikia 17 ikipita nusu saa usiongee tena, utaonekana hauna rekodi vizuri. Kwa sababu tunavyoongea juzi nilikuwa natoka, mtu ananiambia Yanga mpaka saizi mabasi 6, nikamwambia 6 ya wapi? Mbona ashafika 10. Kwa hiyo unavyoiacha taarifa ikipita lisali moja nusu saa tayari yanaongezeka. Saizi nimekuja nimeona kwenye page wameweka safari ya ndege. Kwa hiyo kama hutaki safari ya ardhini, kuna safari ya kwenye anga.
Ndio.
Yaani ni wewe mwenyewe tu una press button ipi, mfuko wako ukoje, unaenda Rwanda kwa gari, unaenda Rwanda kwa ndege, as much as you can.
Unafikiri Kevo, ni kwa nini mwamko umekuwa mkubwa kiasi kwamba yani haijawahi labda kutokea hata miaka hivi nyuma?
Mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu nature ya jiografia ya Tanzania na Rwanda ni jiografia inayofikika. Kuna kilomita tu kadhaa kutokea Dar es Salaam mpaka Rwanda. Angalia wakazi wa Kigoma, Kahama, Shinyanga, Mwanza, Geita, ni maeneo ambayo yanafikika. Kutoka Kahama mpaka boda Rusumo ni mwendo wa masaa takribani 7 kama sio 8. Kwa hiyo jiografia kwanza inatufavor sisi mashabiki kwenda kuiangalia timu yetu katika mechi ya away dhidi ya El Merreikh, kwa sababu Rwanda ni sehemu ambapo panafikika. Kwa hiyo ukishapangiwa na mpinzani nchi kama Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi ni nchi ambazo zinafikika tu, hata mashabiki wa kawaida tunaweza tukafika. Tofauti unaposikia mpinzani ni kutoka Misri, mpinzani ni Algeria, mpinzani ni Tunisia, mpinzani ni South Africa. Kwa hiyo aina nature tu ya mazingira imetupelekea mashabiki kusafiri kwa wingi, mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo ni mjumuisho wa mambo mengi. Angalia pia historical wise baina ya hizi nchi mbili, kwa Kagame na Tanzania. Rwanda ni nchi ambayo tuna mahusiano nao mazuri ya bilateral cooperation. Mama Samia unaona mara kadhalika amekuwa akienda Rwanda pale kushirikiana baadhi ya mambo, the same to Paul Kagame alikuwa anakuja Tanzania kushirikiana. Kwa hiyo ni nchi ambazo tuna mahusiano nao ya nje, ukiacha ya kisiasa, kiuchumi, hata kimichezo pia. Uje uangalie pia rekodi ya Young Africans, historia ya Young Africans. Mtu kama Haruna Hakizimana ni legend kutoka Rwanda, amecheza Young Africa. Mtu kama Patrick Sibomana ni legend, amecheza Young Africa. Misimu takriban tu minne hapo nyuma alikuwa yuko na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hata ukiangalia video zao wamekuwa wakiwaalika mashabiki wa Yanga kwenda Rwanda. Kwa hiyo Kwanza nature tu ya ma legends wanakuwa wanatokea ndani ya klabu yetu, wengi wamekuwa wakitokea pia Rwanda. Kwa hiyo hiyo inachagiza sana kuona mechi ya Rwanda ni mechi ambayo inaenda kufana, atmosphere uwanjani itakuwa kubwa. Angalia pia historical ya mafanikio ya klabu yetu. Huwezi ukaiacha kuitaja Rwanda. Tumeenda pale kuna baadhi ya miaka na season tumeenda pale tumeshinda mpaka mataji ukiacha kushiriki. Tumeenda mara kadhalika tukishiriki Kagame Cup. Kuna mwaka tumeenda pale tumeshinda mpaka Kagame Cup, tumealikwa na Rais Kagame Ikulu ya pale. Tumetoka pale tumeenda kwenye makumbusho ya mauaji yale sijui ni ya kimbari. Kwa hiyo ni nchi ambayo tumekuwa na ukaribu nao, ukiacha wa kisiasa, wa kiuchumi, pia kwenye michezo, historia ya klabu yetu. Katika ile historia tunaposema Yanga na Azam ndo klabu pekee zimeshashinda ubingwa nje ya mipaka ya Tanzania, wengine wanaendaga kuchukua ubingwa Zanzibar, na Yanga Afrika tupo. Hiyo rekodi tuliipatia wapi? Tuliipata katika ardhi ya Paul Kagame. This time mpinzani wetu El Merreikh yuko katika neutral ground, lakini kimechi yuko nyumbani. Ameamua kutumia neutral ground ya Rwanda kama uwanja wake wa nyumbani, umekuwa advantage kwetu sisi. Mashabiki wa Yanga ni wengi wanaoenda Rwanda, waliokuwa Rwanda wanashabikia Yanga ni wengi. Kwa hiyo acha tusubiri hiyo siku ifike tuone na kuwa vipi. Ukiacha hayo yote tulioyaongelea hapa, Rwanda pia burudani ni nje ndani. Ukiacha burudani ya dakika 90, ukifika tu mitaa ya Kigali, walimbwende unaokutana nao, mitaa ilivyopangika, jiji lilivyopangwa.
Basi wewe.
Kwa hiyo hiyo nayo pia inachagiza watu kwenda Rwanda. Huwezi ukaniambia unashindwa kusafiri na timu kwenda Rwanda huna pesa. Yaani labda sijui utaiweka kwenye mazingira gani.
Hali ngumu.
Mwananchi anayejielewa, mwana Yanga Afrika, tunaposema this season imeanza, kuna jezi tatu, sheria yangu haijawahi kukosea.
Okay.
Kuna jezi ya green, yellow na dark blue. Umeweza kuziafford jezi tatu zenye thamani ya 50,000. Umeweza kulipia VIPB wiki ya mwananchi, tunaiongelea 40,000 hiyo kwenye wiki ya mwananchi. Umeweza kuspend logistics za usafiri kutoka nyumbani uwanjani, uwanjani nyumbani. Umekula pale uwanjani. Sidhani kama 150,000 inaweza ikawa ni pesa ya wewe kuifikiria. That's why hata mabasi unaongelea 28 bado mimi naona bado ni mabasi machache kwa nature ya mpinzani ambayo ametupeleka pale Rwanda. Tutakuwa tuende zaidi ya mabasi 28, 30 huko au 35. Na inshallah kwa sababu siku bado na malipo yanaendelea, mabasi yanazidi kuongezeka. Tunataka tuonyeshe ukubwa. Juzi nimeona kuna mijadala pia imeibuka kwenye mitandao ya kijamii, wanasema yeye sijui ndo alisema yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa hizi safari. Msemaji sijui ni wa Simba yule.
Ahmed, yes.
Yeah. Lakini nimrudishe kwenye historia. Kuna mwaka miaka 10 nyuma, ile Yanga ya Manji tulifanikiwa kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza tulicheza na Botswana, ya mkondo wa pili tulicheza na Zimbabwe. Mechi ya Botswana mashabiki walisafiri na basi wakaenda. Mechi ya Zimbabwe na Makirikiri tulisafiri, mashabiki walisafiri na Yanga tukafungwa magoli 2-1. Mashabiki wale walirejea mpaka Jangwani pale makao makuu ya klabu, hadi pilau lilipikwa, mchele ulipikwa. Kwa hiyo akiwa anaongea kidogo ajue kwamba kuna kumbukumbu zipo. Unajua marehemu Ruge alishasemaga iogope sana teknolojia, kwa sababu unachokiongea leo kinabaki kesho na kesho kutwa, unachokifanya leo kinabaki. Kwa hiyo aende kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hizo social media akague, aangalie kama yeye ndo wa kwanza kuhype. Na uwezo ukasema umehype mpira wa Tanzania, mashabiki wa Tanzania kutoka hapa kwenda Zambia, kutoka hapa kwenda Malawi, kutoka hapa kwenda Rwanda. Ni mazingira ambayo yanafikika hata ukiacha hiyo hype. Mwanasoka anayependa mpira, shabiki anayejielewa, mwenye uwezo, anakuwa anasafiri tu na hiyo timu yake kwenda hayo maeneo. Kwa hiyo yeye basi sidhani kama amehype. Na kama nikitaka kujua yeye kweli amehype mpira wa Tanzania, mashabiki kusafiri abroad kwenda kushangilia hizi timu, nataka si wana mechi ya mkondo wa pili wa African Football League dhidi ya El Hilal. Nataka hawaipo wa mashabiki watoke Tanzania waende Misri kushabikia timu yao, nitajua kweli amehype. Lakini maeneo ya Uganda, Rwanda, Zambia, Malawi ni maeneo ambayo yanafikika na mashabiki pia wa hizi timu hapo. Kwa hiyo sidhani kama amehype, ila aheshimu tu kile kitu anachokifanya. That's why umeona kama amekuja juzi ndo mara ya kwanza, lakini mabasi zaidi ya 30 anaenda Rwanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafikika tu, sidhani kama anaweza akaamka tu akaleta mada akasema kwamba yeye ndo amehype. Hivyo tu nadhani.
Mmeonekana kuwa
Na kwa kumkumbusha, anasema amehype, tumemuelewa, lakini asitumie social media au empire nayo na ukubwa aliokuwa nao na mamlaka aliyokuwa nayo kwenye mpira wa Tanzania. Maana kuisemea Simba, kuisemea Yanga ni kama tu unausemea mpira wa Tanzania, kwa sababu wewe una wafuasi nyuma, umeamka ofisini, umewasha hotspot ya ofisini, Umewasha wifi ya kwako kwenye simu, unajisikia tu kuposti, uone watu wako watasema nini, washabiki wa mpira Tanzania watasema nini. Sio jambo zuri. Wewe kama una taaluma, unajua kabisa unaisemea timu fulani, kuwa na maneno ambayo ukiyaongea hayataleta mkanganyiko kwenye jamii. Huyu huyu as we speak ndo alitoka akatuambia Gift Fred hajaitwa timu ya taifa ya Uganda. Watu wa mpira tukamshangaa kwa sababu call up ya national team yoyote duniani lazima ipitie TFF kwenye mamlaka ya soka Tanzania, then email ije kwa club, bwana tunamhitaji mchezaji fulani kwa ajili ya matumizi ya timu ya taifa. Lakini yeye kaamka tu kajisikia kusema Fred hajaitwa kwa sababu ana wafuasi na atazua tu jambo na litaenda, kama kulifanya hivyo. Kwa hiyo aheshimu taaluma na sehemu anapofanya kazi, sio anaongea. Unaposema Fred hajaitwa ili uchekeshe, afu muda huo huo Chamaloni yuko Bunju, unaonekana ni mtu ambaye hujui misingi yako na jinsi ya kuisimamia kazi yako.
Kevo, mmemfunika sana mtani kwenye swala la fan base, kila mtu anaenda sehemu yake, kwa sababu while nyinyi mnaenda Rwanda, mtani anaenda Zambia. Ni kwa sababu ya ubora wa kikosi au kuna kingine cha ziada?
Hype ya mashabiki wa Yanga kwanza, ukiacha wa Simba, Simba wamekuwa wakisafiri na timu yao kwenda Zambia, Malawi. Tumeona last season katika mechi ya Red Arrows waliocheza, tumeona kuna mechi walicheza pia, nakumbuka ile mechi ilisha 3-1, kuna mashabiki walienda away kina mzee wa Salute. Kwa hiyo wamekuwa wakienda hizi nchi za karibu. Mwamko wa mashabiki wa mpira Tanzania sasa hizi kuvifuata hivi vilabu hasa kwenye mazingira ambayo yanafikika ya karibu umekuwa ni mkubwa, kwa sababu ubora unaoonyeshwa na hizi timu especially Yanga Africa. Yanga wana ubora week out week in, unataka kuona wakiwa kiwanjani wanacheza, wanashinda magoli, wanatoa mechi tough kwa mpinzani. Angalia this time Yanga tulivyopania kwenda katika hatua ya group stage ya CAF Champions League. Hiyo ni hali inayofanya sisi zaidi tuisupport klabu yetu, kwa sababu kama benchi la ufundi limeshajipambanua, uongozi uliokuwa chini ya Engineer Hersi umejipambanua, mashabiki kama wachezaji wa 12 kiwanjani, inatuhitaji na ulazima wa sisi kufika kiwanjani sehemu panapofikika kuisupport klabu yetu, tutafika. Kwa hiyo hype imezidi kuwa kubwa kwa sababu kikosi kizuri kipo, mwalimu yupo, uongozi unaoeleweka upo. Maana uongozi kuratibu safari pia ni jambo gumu. Kwa hiyo unapoona wameratibu, wamefanikiwa, ina hype. Unaona mashabiki wa Yanga wametoka wameenda kwenye ndege ya mama kwenye fainali. Kuna ambao walitoka kaenda dhidi ya Marumo Gallants South Africa, kuna ambao walitoka kaenda kwenye mechi ya Yanga na TP Mazembe Kongo. Kwa hiyo ni hype na vibe lazidi kuingia washabiki wa soka Tanzania kuvisupport hivi vilabu. Usishangae inakuja safari ya Burundi, ya Kongo, ya South, na bado tu watu utaona wanaenda wanatoa pesa na wanaenda, kwa sababu timu zina uwezo wa kushindana, mazingira yanafikika, that's why wanaenda.
Kevo, ulivyosikia pap mtani ananiliu mtu ambaye unaenda kucheza naye ni El Merreikh ya Sudani, na katika masikio yetu watu wa mpira tunaijua sana El Merreikh ya Sudani. Kimoyomoyo mashabiki wa Yanga wanasema kwamba yani mna ile kihoro kama mnahofia El Merreikh pamoja na ukubwa wake, japo katika miaka hivi ya karibuni kama imedrop, yani kimoyomoyo ile mnaogopa, japo nje mnaonekana kama mna vibe.
Hamna, when it comes to mechi yoyote ya CAF, especially CAF Champions League, haijawahi kuwa mechi nyepesi. That's why kocha Gamondi, uongozi uliokuwa chini ya Engineer Hersi Said unahakikisha kila aina ya kitu au mbinu itumike sisi kwenda kushinda huo mchezo wa away, then kuja kutamatisha mechi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mimi wametoka kwao, wamekuja kwenye neutral ground kwa sababu ya sababu zilizokuwa ndani ya nchi yao. Ni ngumu sana yani wao kuja kutuelezea kwa nini Yanga imeshindwa kwenda katika group stage, lakini uwezo tunao, kila kitu tunacho. Lakini sometimes it's football, unaweza ukasema unafuzu na usifuzu. Kwa hiyo tuta rate mechi ilivyo, halafu tutajiuliza kwa nini Yanga tumeshindwa kwenda katika hatua ya makundi. Hebu mtuambie viongozi kama nyinyi, kwa sababu wachezaji tunao, mwalimu tunao, wachezaji tunawaona week out week in wanaweza kushindana, kwa nini walikwama kwenda katika hatua ya makundi? Kwa hiyo labda watakuwa na sababu yao ya kutupa ambayo labda kama itakuwa tu logically tutaielewa, lakini kama sio hivyo ni lazima washinde hizi mechi mbili au wacheze hizi mechi kwa malengo kabisa kwamba tunaitaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ngumu sana hata mimi kuamini kwa Yanga hii ile El Merreikh ninavyoiona, wachezaji wa viwango, uongozi ulivyotukuka wa Engineer Hersi, mashabiki tulivyojipambanua mpaka tunaenda away. Na pia hili ni deni kwa wachezaji wa Yanga wanapokuwa pale Kigali katika uwanja wa Pele Stadium, wanaangalia lile hype la mashabiki wa Yanga waliosafiri, Watakuwa na deni mara mbili kiwanjani kuipigania nembo ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo acha tuone itavyokuwa, japokuwa mpira nao unashangaza. Jwaneng Galaxy ashatushangaza dhidi ya Simba, kashinda, kafungwa 2 kwake, kaja kashinda hapa kwa Mkapa na akatangulia katika hatua ya makundi. Simba akakwama. The same to UD Songo ameshatushangaza. Simba ashatushangaza miaka ya nyuma, alifungwa goli 4 nyumbani tena akaenda akashinda 5 ugenini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira, vikija inshallah, visipotokee wala, lakini kuanzia uwezo, kila kitu hadi historia. Kwa sababu Yanga sio kwamba ina historia mbaya. El Merreikh anasikia kabisa, sawa sisi tushashinda ubingwa wa CAF, lakini tunaenda kukutana na mtu ambaye saizi yuko vizuri. Hata kocha wao juzi amethibitisha, namjua mtu kama Pacome ni mchezaji ambaye anamtazamia kwa ukubwa sana. Kwa hiyo kila kitu tunacho, tumetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna mwana soka Afrika atatuelewa Yanga hii imeshindwa vipi kufuzu dhidi ya El Merreikh, kwa sababu wametoka kutupa mchezo wa fainali mgumu wakishinda katika kiwanja cha away, lakini on aggregate haikuwa favor wao kuchukua ubingwa. Kwa hiyo walikosa ubingwa katika mazingira ya sheria tu na kanuni ambazo zimewekwa kwenye soka, lakini sio kwamba uwanjani walifungwa, kwamba wao hawakufunga, walifungwa na wao wakafunga 2-2 on aggregate, akashindwa kupata ubingwa kwa goli la ugenini. Hivyo iweje msimu huu wameshindwa kwenda hata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa? Wanataka kutuaminisha kwamba kombe la shirikisho ni kombe dhaifu kiasi hicho kwamba bingwa, maana sisi tulikuwa tuna elements za ubingwa. Bingwa ameshinda magoli mawili na sisi tumeshinda magoli mawili. Kilichotofautisha ndo kama ninavyokuambia hivyo ni kanuni. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa wanasoka kuamini kwamba bingwa wa kombe la shirikisho au mwana finali wa kombe la shirikisho anashindwa kumenyana kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo kwanza ya kwanza. Tusitaki kuaminisha umma kwamba eti kule shirikisho ni kwepesi hivyo. Wakati tunaona kina Azam kina nani wanakuja wanakwama, lakini sisi tumeenda tukafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, last season tumetoka kufanywa kitu kama hicho, vipi tena msimu huu tukiruhusu? Kwa hiyo itakuwa inawashangaza watu kuliko hata watu kuishangaa El Merreikh ikienda katika hatua ya makundi dhidi ya mpinzani Yanga. Kwa hiyo hiyo ni karata ambayo tunaiacha kwenye benchi la ufundi, wachezaji, viongozi. Sisi kama mashabiki tushafanya kila kitu. That's why watatuona pia huko na wao ndo wameandaa project ya watu kwenda Rwanda. Kwa hiyo ni wao, sisi tunawadai mafanikio ndani ya club. As we speak, mimi sijai kuiona Yanga Afrika ikienda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nataka niione sasa, kwa sababu team tunayo. Zamani unaweza kusema team tulikuwa hatuna, mashindano yalikuwa 1 2 3. This time tunataka tuione Yanga ikicheza hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.